Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Aunt Ezekiel pamoja na Shamsa Ford. Kuna story kubwa sana ambayo imekuwa trending katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuhusisha Aunt Ezekiel pamoja na Shamsa, na kinachoonekana ni kwamba kumbe Aunt Ezekiel mpaka sasa hivi hajajua baba sahihi wa ujauzito ambao ameubeba, na kama ambavyo unajua ujauzito wake unazidi kukua siku hadi siku, lakini mpaka sasa hivi hajui kwamba ujauzito ni wa Kusa au ujauzito ni wa sponsor ambaye alikuwa akimlea Aunt Ezekiel before kuanza kuonekana na Kusa kuwa karibu. Kwa hiyo kitendo ambacho hata marafiki zake wamekuwa njia panda na kusema kwamba da, sasa itakuwaje? Yani kama hujui baba sahihi wa mtoto ni nani. Kitendo ambacho katika mitandao watu wamekuwa wakijadili kwa namna ya tofauti, na nikasema si mbaya nije tupige story mbili tatu kuhusiana na kile ambacho Shamsa Ford amemwambia Aunt Ezekiel na kumwambia kwamba da, rafiki yangu wewe maandazi kweli. Yaani unataka kumpa huyu mtoto Kusa ujauzito na yule sponsor itakuwaje? Da, watu wakasema kumbe kuna sponsor. Haya mambo ya masponsa mbona ni mazito. Iko hivi, kama ambavyo tunafahamu Aunt Ezekiel ni mjamzito na amekuwa yeye akiulizwa anakataa, lakini ujauzito unaonekana. Na anapokuwa anakataa si kwamba anakataa ile seriously, anakataa kimatani tu kuonyesha hivyo, kwa sababu hata Kusa mwenyewe amekuwa akimuita Mama K sijui nani vitu kama hivyo, na rafiki zake wa karibu wanathibitisha kweli ni mjamzito. Na hata ukimwangalia sasa hivi amekuwa akivaa magauni yale mapana mapana ili kuweza kuficha vizuri ujauzito wake. Sasa siku ya jana aliposti video mpya ya Kusa kama vile kuweza kumsupport, ambaye tunasema baba Kijacho mwenyewe akawa ameposti hiyo video ya Kusa, wimbo unaitwa Ni Bebe. Akaposti ile video fupi afu akaandika, walimwengu hawataki kujua watakwambia tu, video kali sana, dogo lake mimi, afu akampa 5. Akasema haya jamani, video link kwa bio yake bwana wako Jack, akawa ameandika vile kwamba mdogo wake. Watu wakasema huu dogo wako we kila siku na Kusa mnasema mdogo wake, akati amekujaza na ujauzito kabisa afu unasema mdogo wako. Basi ikawa vile. Shamsa Ford uvumilivu ulimshinda, akaenda kucomment akamwambia kwamba shoga yangu umeniangusha sana ise, nilijua una akili kumbe we ni maandazi, hivi huyu ndo baba wa mtoto? Alafu akacheka kweli, alafu akasema kwamba sasa yule sponsor itakuwaje, usininunie lakini, kwamba usininunie lakini kwa sababu nimezungumza ukweli. Akimwambia kwamba shoga yangu umeniangusha sana, nilijua una akili kumbe akili yako ni maandazi kabisa. Unajua maandazi, yani mtu fulani ambaye fuse zake zimelegea, yani zimemchomoka. Alafu akasema kwamba kwa hiyo huyu ndo baba wa mtoto. Akamcheka kweli, akaweka zile emoji za kucheka, and then akasema kwamba sasa yule sponsor itakuwaje, lakini usininunie. Kwa hiyo anamaanisha kwamba kumbe anti ana sponsor mwingine, lakini Kusa ndo anajulikana kama baba wa mtoto, na wengi tunajua hivi Kusa ndo baba Kijacho, mtoto akizaliwa atakuwa mdogo wake na Ali ya mtoto wa Ruby. Halafu kumbe kuna sponsor mwingine kwa mujibu wa rafiki yake. Anti uvumilivu ulimshinda pia, akaenda kumjibu akasema kwamba we ni mpuuzi, siwezi kujibishana na mwehu, achana na maisha yangu. Jibu pia la anti likawa zito kwamba yani we ni mpuuzi, siwezi kujibishana na mwehu, achana na maisha yangu. Da, watu wakasema hii kali ya leo, mbona ibato imekuwa nzito? Kwa hiyo kumbe kinachoonekana kumbe anti yupo na Kusa lakini ana sponsor mwingine. Kusa akaenda kucomment kwamba asante sana dada yake Mama K. Watu wakasema na wewe kwenda huko dada yake, mtu umeshamjaza ujauzito mpaka Shamsa anauliza kwamba ndo baba wa mtoto, afu sasa hivi unasema dada yake. Dada yake wapi? So yani imekuwa ni majadiliano mazito sana, lakini haikuishia pale. Shamsa akaja akarudi tena kucomment pale ndipo alipomaliza mchezo, akasema kwamba bora mimi mpuuzi, akaka zile emoji za kucheka, hapo kichwa kinakuwaka moto, hujui mimba ni ya nani. Hii ndo ikavunja yote yale kwamba kumbe anti kichwa kinamwaka moto. Mpaka sasa hivi ujauzito unaenda, tutaambiwa takriban kama miezi 5, lakini ujauzito haujulikani ni wa nani. Sasa akizaa mtoto atafanana nani? Au hata wa Yobo, labda alivyoachana na Yobo kipindi kile alikuwa bado ni mjamzito. Na kama ni wa huyo sponsor, kama ni wa Kusa, Kusa na damu kali ni mweupe, mtoto wake atakuwa mweupe. Sasa jamani, tuseme ujauzito ni wa nani? Kwa sababu si wenyewe tunaachwa njia panda. Anti amekuwa mkali, amemwambia Shamsa kwamba wewe ni mpuuzi, niache na maisha yangu, siwezi kujibishana na wewe mwehu. Shamsa akasema bora mimi mpuuzi na mwehu kuliko wewe hapo ulipo kichwa kinakuwaka moto, hujui baba wa mtoto ni nani. Kama ikitokea mtoto akazaliwa, hapo ni kuanza kukisia atafanana na nani. Akifanana na mama ndo wote wameliwa. Kiukweli story imekuwa kubwa sana kwa sababu baadhi ya watu katika mitandao wamekuwa wakijadili kwa kila mmoja kwa namna yake na kusema kwamba hii issue mbona imekuwa nzito sana. Yani Shamsa ni rafiki yake na anti, na liko dhahiri na watu ambao wako marafiki sana sana sana. Kwa hiyo anaujua ukweli kabisa. Na kwa mujibu wa Shamsa anasema kumbe kuna sponsor mwingine ambaye alikuwa akimsponsor anti. Sasa sijui ndio yule sponsor anti aliyempora Wema Sepetu, sijui ni sponsor gani. Sema dada zetu na wenyewe wana mambo mengi. Kwa hiyo Kusa bwana ni kama vile naye ataachwa njia panda kwamba wewe ndo baba au baba ni sponsor. Anti ana Anasema asiingiliwe maisha yake. Kipindi Aunt Ezekiel amebeba ujauzito wa Mose Iyobo na akawa anasema ujauzito ni wa Mose Iyobo kweli, watu wengine walijitokeza wakawa wanasema kwamba Moze anaibiwa. Auntie ni mtu fulani ambaye hajatulia, ana wanaume wengi na masponsa wengi, madanga. Kwa hiyo yaweza kuwa amebeba ujauzito na danga lingine, lakini ameamua kumwangushia gunia la dhambi Mose Iyobo. Lakini kweli ujauzito kawa ni wa Mose Iyobo. Nadhani unamuona yule mtoto anavyofanana na Moze, yani kopi ya Moze kabisa. Na auntie hakukosea, akasemaga kwamba oh, mlikuwa mnanisema sijui nini, Moze ni kama mchafu mchafu, hatimaye nimempa ujauzito, nimemsingizia, angalieni mtoto amewaaibisha. Mtoto akatoka kweli anafanana na Mose Iyobo. Huyu Wakusa naye maneno yameanza tena. Sasa watu wanajiuliza, atatoka anafanana na Kusa kama ilivyokuwa kwa Moze, au ikitokea mtoto amefanana na mama ndo baba wote mmeliwa? Lakini kwa mujibu wa ushoga yake anasema kuna sponsor. Kwa hiyo kumbe kuna sponsor. Na imekuwa wakisemwa dada zetu wa Bongo Movie wakiambiwa wanadili na watu wazima, wa baba, masponsa sponsor, wanakuwa wanakataa. Oh, mimi hamna bwana, mimi sina sponsor. Kwani sponsor ndo nani? Sijui na nini. Story kama hizo. Kwa hiyo ni watu ambao wanadili na watu fulani ambao wana pesa. Na hata kuna baadhi ya watu komenti zao zikawa zinasema, unajua muda mwingine Shemsa atakuwa yuko kweli, Kusa ni mtu fulani ambaye ana hela. Unajua Kusa bado mziki wake haujamlipa akawa na pesa kiasi hicho. Kwa hata kama katika kuleana ndio watu wanasemaga kwamba auntie anamlea Kusa kwa sababu Kusa hajawa na hela hiyo, sema kwamba ana hela nyingi. Kwa hiyo kinachoonekana ni kwamba kilichopo ni kwamba auntie yaweza kuwa kweli ujauzito ni wa Kusa, lakini kuna sponsor anamhudumia. Umeona? Sasa yule sponsor anayemhudumia naye anadanganywa kwamba ni ujauzito wako, lakini ndo mama anakuwa anajua ujauzito ni wa nani. Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku Shemsa labda wamewahi kwenda siku moja kuonana na sponsor akiwa na auntie na akamwambia kwamba ujauzito ni wako, na Shemsa akawa anaona pale. Lakini baada ya siku stories zimekuwa nyingi kwamba ujauzito ni wa Kusa, na auntie ana saa nyingine anakuwa anakiri kwa shoga zake wengine kwamba ujauzito ni wa Kusa. Kwa hiyo Shemsa uvumilivu umemshinda, anajiuliza sasa kama huyu ni baba wa mtoto mbona utakuwa una akili, na yule sponsor itakuwaje? Ukizingatia sponsor unamchota mawe, anakuhudumia, anatoa pesa, sasa utakuwa unamdanganya. Kwa hiyo ile kauli imekuwa kubwa sana kiukweli, imetrendi, na hata baadhi ya watu wakawa wanampongeza Shemsa, wanasema umekuwa na ujasiri wa kumshushua shoga yako kwa sababu angekuwa mwingine asingekubali. Ni kweli we dada una nani na masponsa kabisa kabisa, yani kumbe upo na masponsa ambao ndo wanakusponsor. Basi stories zimekuwa nyingi, nakwambia kila mmoja ana comment vile ambavyo anaweza. Nikasema si mbaya nije hapa tujadili kwa pamoja. Kwa upande wako unaizungumziaje issue hii? Ni kwamba tusubiri sasa mtoto azaliwe ndo tuone anafanana na nani. Lakini siku zote watoto kama hawa Mwenyezi Mungu naye pia anajuaga, anatoka anafanana mamake. Na mtoto akishafanana mama, hata kama wewe ni baba, hata kama sio, utajua mtoto wangu sifanana mama yake, kumbe umepigwa changa la macho. Lakini unajua kwenye uumbaji wa Mwenyezi Mungu, yani hata kama mtoto akifanana na mama, unaweza kushangaa kucha za baba, tu midomo tu wa baba, hata tu lips tu tule unatuona tule macho. Kwa hiyo sasa kama Kusa ataona kwamba humu ndani hamna hata jicho lake, basi kama anakuwa amepigwa changa la macho. Sponsor na hivyo hivyo. Lakini sio kwa mujibu wa Fatma, ni kwa mujibu wa shoga yake Shemsa Ford. Ndo ameamua kabisa yani afu unajua hii ya kuja kumchana hadharani, wengine wanasema sio nzuri, wengine wanasema watakuwa wanatafuta kiki, wengine wakasema wanataka kuzungumziwa. Haiwezekani mtu unakuja unajua kabisa huyu ni rafiki yangu, unakuja kumkomentia katika mitandao kwamba oh, sponsor itakuwaje kama huyu ndo baba wa mtoto, basi akili yako mandazi. Kwa hiyo kinachoonekana kwamba Shemsa anahisi kuzaa na huyu kijana mdogo wakati kuna sponsor mwingine. Kwa nini anataka kuuaminisha umma kwamba ujauzito ni huyo kijana mdogo na hali ya kuwa kuna sponsor anamhudumia? Na hata niliona baadhi ya comments zinamwambia Kusa, hapa inabidi uweke akili kichwani. Hata ikitokea basi akawa mtoto wako, ujiongeze kwamba hawa watu ambao wanahitaji pesa kujihudumia nini na nini, wana mambo mengi, huwawezi. Sasa kama mtu anahudumiwa na sponsor na wewe upo na unakuja kushushuliwa kabisa katika mitandao kwamba je, yule sponsor itakuwaje? Mwanaume unajisikiaje? Imagine ni wewe ndugu yangu hapo unaitazama sasa hivi. Yaani unaulizwa kabisa kwamba huyu ndo baba wa mtoto. Sana yule sponsor itakuwaje? Yaani unajisikiaje kwamba da, kwa kumbe mimi napigiwa yani. Yaani kumbe mimi yani nachezewa tu, yani akili ni kama vile sitaki kuwekwa wazi, lakini ukweli ni kwamba kuna sponsor mwingine. Kwa hiyo ni kitu ambayo inakuwa inaumiza kiasi fulani, inaumiza, lakini hatuwezi kujua makubaliano yake na anti yako vipi. Lakini kwa hii kauli ya Shemsa, ni nzito kiukweli, ni nzito, inashindwa kutafsirika. Nikasema si mbaya nikipiga story na nyinyi wajumbe wangu, hamtaweza kuniangusha najua. Wajumbe mko makini sana, mtaweza kudrop comment zenu, mtuambie kila mmoja kwa upande wake unalichukuliaje jambo hili. Shemsa amefanya sahihi kuja kumkomentia pale kama vile kumdhalilisha mwenzie kwamba ana sponsor mwingine, lakini je, kama kuna ukweli kuna sponsor, huyu anti jamani, huyu anti tumfanyeje? Haya bwana, mimi naitwa Fatma. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Nikutakie wakati mwema, kwa heri.